Ama hakika mjenzi wa nyumba hatupoi, hatuna mpango wa kupoa na hatutapoa. Kila siku tunazidi kukuletea nyumba simple, nyumba za kawaida, na tunahakikisha kila mmoja anapata nyumba, ramani ya nyumba nzuri kutokana na kipato chake cha fedha. Hebu sasa endelea kuitazama hii. Hii ni ramani ya nyumba ndogo. Ina chumba kimoja cha kulala, ina sebule moja, pia ina duka, yani ina chumba cha duka cha mbele ambapo wengi huita frame za duka. Sasa basi, kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoziposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Itazame vizuri sana muonekano wa nyumba hii. Nyumba ni lazima utaipenda, haka ramani jinsi kalivyo simple, maana ni kadogo, kanatumia pesa kidogo. Nikutoa wasiwasi. Usione hapo hii ramani zote tunazozionyesha ni nyumba moja. Nimejaribu kutofautisha rangi ili mtu aweze kuangalia muonekano wake kwamba rangi ipi kati ya hizi zinazoziweka za bati zinaweza kumpendeza yeye, ila nyumba ni moja, rangi za bati zisikuchanganye, ramani ni moja. Leo Mjenzi wa Nyumba TZ imekuletea ramani ya chumba kimoja na nacho. Leo Mjenzi wa Nyumba imekuletea ramani ya chumba kimoja, na hicho chumba ni master bedroom, yani chumba kikuu, sebule na chumba cha duka, wengi tumezoea kuita frame ya duka. Duka hili limeungana na nyumba ya kuishi, ina mlango wa kuingilia moja kwa moja kwa ndani ya duka, moja kwa moja dukani kutoka sebreni kwako. Kwa hiyo ukiwa sebreni, mtu akija dukani, basi unaweza kwenda dukani, na pia unaweza kuingilia mlango wa dukani vile vile. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia ndogo au asiye na familia kabisa. Naweza kusema nyumba hii inamfaa mtu anayeanza maisha au aliyeanza maisha muda mrefu lakini hana familia kubwa na mwenye kipato cha kiasi kidogo, mwenye kipato kidogo cha pesa. Ni nyumba yenye utofauti mkubwa na zile zitakazokuwepo kwenye mitaa yako hiyo unayotaka kujenga zilizozoeleka. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Imedesainiwa kwa makini mkubwa wa hali ya juu ili iendane na matumizi husika. Inatumia matirio kidogo. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni kidogo au ni cha kawaida, hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa matirio yatakayotumika. Kwa hiyo gharama ya ujenzi ni ndogo sana. Inahitaji mtu aliye na kipato cha kawaida au kidogo, na inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 10 kwa mita 15 au zaidi. Pia ukiwa na eneo kubwa zaidi hapo itapendeza zaidi. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Sawa, yani hii inatumia eneo dogo tu. Kwa hiyo ukiwa ndio unaanza maisha, basi umepata okota huko vihela huko, mpiga huko michongo, unataka ufungue na biashara, unaunganisha kwa nyumba na sehemu ya biashara hapo hapo moja kwa moja. Kwa usalama, ulinzi unakuwa wa kutosha, sababu wewe mwenyewe hapo utakuwa mlinzi. Hii nyumba ina urefu wa mita 12.5 na upana wa mita 7.5. Kama uwanja wako ni tambarare na utajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia tipa 4 za mawe, na kama utajenga kwa kutumia tofali za kuchoma, hizo sijazipigia mahesabu kwa kuwa kila mtu huandaa tofali za ukubwa anaoutaka yeye. Kwa hiyo ukihitaji ramani hii inatakiwa unipe vipimo vya tofali zako. Ikiwa unatumia tofali za block, inatumia bloko 810 kujenga msingi na bloko 1640 na kuta za kuta, yani kuinua boma na kutungilia, au lugha nyingine tunasema kukazia, pamoja na kujenga geblo. Hizo tofali zinatosha. Ukishapiga kenchi, jumla ya nyumba zote inatumia tofali bloku 2450. Kwa 2450 utakuwa na chumba cha duka, frame ya duka, utakuwa na sebule, utakuwa na chumba chako cha kulala na choo chako humo humo. Inatumia mifuko 18 ya simenti kwenye ujenzi wa msingi na mifuko 28 ya simenti kwenye ujenzi wa ukuta na mifuko 10 kwa kazi yote ya zege. Jumla ya mifuko yote ya simenti ni 56. Inatumia nondo 20 kwenye nguzo na beam.
Jina maarufu la hili bimu tumezoea kuita renta. Mchanga inatumia tipa 2 na kokoto tipa 1. Pia inatumia bati za futi 10 pisi 40. Vipimo vya paa unavyoviona vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia ukitumia vipimo tofauti vya paa ambavyo vimewekwa humu, ina maana bati zinaweza kuongezeka au kupungua kwenye makadirio ya 40. Ukiangalia pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo standard, vipimo vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa nje na ndani ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Sasa tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea, jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama huhitaji nyumba zenye urembo mwingi. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti na nyumba yako nyingine. Yaani nyumba yako inatakiwa iwe ya tofauti katika mtaa wako nao ujenga. Sasa basi, ramani ya nyumba hii ipo tayari na imekizi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona. Nadhani unaziona namba hapo kwenye kioo chako ili uweze kuipata. Ukihitaji ramani utaipata kwa gharama nafuu sana, na ninakupatia pamoja na bajeti yote ya hii nyumba na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email, njia utakayoona wewe ni rahisi kwako kuipokea. Pia ninachora ramani za nyumba aina zote utakazozihitaji, hata kama ni magorofa. Ninajenga nyumba za aina zote, ninapaua nyumba za aina zote, ninapiga plasta, ninapaka rangi na kujenga marumaru. Kwa kifupi, naweza kusema unanikabidhi kiwanja chako na mimi nakukabidhi ufunguo ili uingie uanze kuishi ndani ya nyumba yako ikiwa imekamilika kila kitu. Kwa elimu zaidi kuhusu ujenzi wa nyumba, endelea kunifuatilia kwenye YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Kwa msaada zaidi kuhusu ujenzi wa nyumba, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukrani.